Nimetumika muda mrefu, misimu karibia 13 sasa, kwa hiyo nafikiri ni muda wangu mimi wa kupumzika na kuweza kufanya majukumu mengine, na kama ambavyo nilitangaza na nilisema, sitaonekana kama mchezaji, lakini nitaonekana katika technical staff.
Paul Nonga, pengine uamuzi huu ulikuwa ni mgumu kiasi gani kuweza kuchukua kwa kipindi hiki?
Unajua kuna wakati inabidi sasa ufikie tu maamuzi magumu ili uweze kufanya kitu kingine. Na watu wanasema kwamba dansa mzuri ni yule ambaye anajua ni wakati gani anaweza kaondoka katika stage. Kwa hiyo umefika wakati na mimi nimeweza nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine, kwa sababu tayari nishakuwa kwenye mpira muda mrefu. Kwa hiyo sikuwa na ujanja na sikuwa njia nyingine ya kuweza kukimbia mpira. Nimetoka kuwa mchezaji na sasa nitakuwa katika benchi la ufundi, na good enough ni kwamba niko na leseni C ya CAF sasa.
Turejee kwenye mechi ya leo. Mechi imeisha 3-3. Pengine kile ambacho kimeonekana mchezoni kutoka 3-0 mpaka kuja 3-3, ni kipi ambacho tunaweza tukasema kimeikosti Mbeya City?
Ni umakini, concentration ilipungua, na ndio waliweza kutumia makosa yetu wakaweza kutuadhibu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, tulipunguza concentration, wakaweza kutumia madhaifu yetu wakaweza kutuadhibu.
Swali langu la kwangu la mwisho ni kwamba wakati kocha wa Yanga anafanya mabadiliko na Yanga wamenufaika na mabadiliko kwenye mechi 9 kati ya 25 walizoshinda msimu huu. Pengine nyie mlijipa hiyo case study ya kusoma kwamba Yanga akifanya mabadiliko mnapaswa kureact namna gani?
Ni kweli mabadiliko yalipofanyika, na sisi pia tulikuwa na mbinu mbadala, tuliweza kuangalia namna gani na sisi tunaweza tukawadhibiti kutokana na mabadiliko yao. Kwa hiyo mistake zimetokea kwa kweli, natuuma kwa sababu game ilikuwa ni ya kwetu kuanzia dakika ya mwanzo na tume create chances nyingi, hizo ndo tumetumia, lakini bado kuna zile ambazo tumemiss. Kwa hiyo inatuuma sisi kama bench la ufundi, kama wachezaji pia wameumia, nafikiri wenyewe mmeona kwa sababu game ilikuwa upande wetu.